Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'du. Watukufu kina mama, hivi sasa tunaendelea na darasa letu hili tukiwa tuko mwanzoni kabisa kwenye kitabu hiki kinachoitwa Al-Misbahu Al-Munir fi Ahkami Al-Haidhi wan-Nifasi wal-Istihadha. Al-Misbahu Al-Munir fi Ahkami Al-Haidhi wan-Nifasi wal-Istihadha. Kitabu hiki tumekichagua kwa ajili yenu kina mama, lakini hata kina baba, kwa ajili ya kutahasus kusomea somo maalumu linalohusiana na hukumu za haidhi na hukumu za nifasi na hukumu za istihala. Hukumu hizi kama tutakavyoelezwa ni lazima mwanamke wa Kiislamu azijue, kwamba apate taaluma kisawasawa, asomeshwe na mumewe kama anaye, kwa sababu ibada ya mwanamke inakutana na hali hizi. Funga yako itahitaji usafi kutokana na haidhi na nifasi, na kuna wakati huenda ukapata damu inayoendelea. Je, hiyo ni istihala au ni kitu gani? Ili ibada zako ziende sahihi, ujue hukumu hizi. Lakini usafi unahitajika kwenye ndoa, yani kwenye tendo la ndoa unahitajika usafi huu kwenye usomaji wa Qur'ani, uwe ni msafi kutokana na haidhi na nifasi. Je, istihala itaingia haingii? Lakini vile vile hata kama utaenda kuhiji Maka, kuzunguka Likaba, itahitajika uwe na taaluma ya hukumu za haidhi au nifasi, na wakati gani ujihesabu umezaa, na kuna wakati gani hujazaa, na kuna wakati ujue kwa damu hii inayotoka bado ni haidhi au hii je ni istihala au hii ni nini au ni nifasi hii. Tutaona kwamba wanawake pasina kuzijua hukumu hizi za haidhi, nifasi, istihala, watakuwa ni wenye kuharibu funga zao. Na huenda ikawa mwanamke hafungi siku kadhaa kwa kujiona na damu, kumbe sio haidhi wala sio nifasi. Na huenda mwanamke akawa hasomi Qur'ani siku kadhaa, kumbe vile ni msafi, au akawa anasoma kumbe vile sio msafi. Kwa hiyo tumeonelea ipo haja ya kufanya mukhtasari huu ili iwe ni msaada na sadakatun jaria kwa wale wasomaji. Na kitabu hiki Al-Misbahu Al-Munir fi Ahkami Al-Haidh wan Nifasi kina juzu tano. Kina juzu tano kama unavyoona hapo kwenye gamba: al-awwalu, athani, athalithu, arrabi'u, alkhamisu. Kama kwamba utapita madarasa matano, kama kwamba utapitia madarasa matano juu ya kusoma vitu hivi vitatu. Kila juzu utasoma hukumu za haidhi, nifasi na istihala, na kila juzu inayofuatia itakuwa mafuhumu yanakuwa tu kwamba kwa maana yanakuwa makubwa. Kwa hiyo muhimu ni kudurusi, na tutayaona ndani yake mambo ambayo huenda ikawa wewe siku nyingi hujafunga na ulikuwa ufunge, na huenda ikawa wewe siku nyingi unaacha kuswali na kumbe wewe ulikuwa uswali, na huenda ikawa unaswali au unafunga hukupaswa, Kuwa ni mswaliji wala mfungaji. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tukiwa tunaanza mwanzoni kwa kitabu Muqaddimatun, huu ni utangulizi. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, shukurani njema zote zinastahiki kushukuriwa Bwana wa viumbe vyote. Au hutaki kutumia tafsiri hiyo, utasema alhamdulillahi, kila sifa njema zinastahiki kushukuriwa Allah. Kwa lugha yetu ya Kiswahili ndo tukisema Mungu tunafahamu ndo huyo Allah, Rabbil Alamin, Bwana wa viumbe vyote. Wa usalli wa usallimu, na ninatakia rehma na amani ala nabiyina Muhammadin, juu ya mtume wetu Muhammad, khatamin nabiyina, mwisho wa mitume, wa mwisho wa mitume, wa imami almuttaqina, na ndiye kiongozi wa wale wenye kumcha Mungu. Wa ala alihi, na juu ya ahli zake, wa ashabihi, na maswahaba zake, wa man tabi'ahum, na wenye kuwafuata hao mtume yani na ahli zake na maswahaba zake na wenye kuwafuata hao, biihsanin, kwa wema, ila yaumi dini, mpaka siku ya malipo. Basi sisi tutakuwa tunawatakia rehma na amani, kwamba Mungu awarehemu na awape amani yake. Tumefahamiana eh? Ama bado, ama baada ya hayo ya shukurani, tunasema kwamba kad saalani ba'dhu ikhwani, hakika wameniomba mimi baadhi ya mandugu zangu. Ukisema wameniomba, wamenitaka ni sawa sawa eh? Ama bado, ama baada ya hayo ya shukurani, kad saalani, hakika wameniomba mimi baadhi ikhwani, baadhi ya ndugu zangu, min talabati ilmi, katika watafutaji wa ilmu, an a'mala mukhtasaran, nifanye ufupisho. Mukhtasar inakuwa ni maelezo mafupi lakini yenye maana kubwa. An a'mala mukhtasaran, nifanye mukhtasar, yani ufupisho, fima yataallaqu bi ahkami dimai, katika yale yanayoshikamana na hukumu za damu, min alhaidhi, nayo ni haidhi damu hiyo, wanifasi, na nifasi, walistihadhati, na istihadha. Hizi ndizo damu za mwanamke. Biibaratin wadhihatin, kwa ibara zilizo wazi, nisitumie maelezo magumu. Wa lughatin muyassaratin, na lugha nyepesi. Kwa maana ibara zilizo wazi ziwe fupifupi, lakini wa lughatin muyassaratin, na lugha iliyo nyepesi, yani iliyowepesishwa. Faajabtuhum ila dhalika, na nikawaitikia hao kunako hayo. Faajabtuhum, na nikawaitikia, ni nikawakubalia, ila dhalika, kunako hayo walioniomba. Lianna hadhihi alahkama, kwani hakika hukumu hizi za haidhi, nifasi na istihadha, min alumuri allati, ni katika mambo ambayo yajibu ala almar'ati, ina lazim juu ya mwanamke almuslimati, aliye Muislamu, maarifatuha, kuzijua hizo, likai tasiha ibadatuha, ili ipate kusihi ibada yake, kwa sababu ibada za mwanamke zinategemea usafi mwingi, kinyume na wanaume. Wanaume wanazuiliwa na kama janaba tu hivi kwa muda mfupi, akisha kukoga imeisha. Lakini mwanamke ndiye anayepata haidhi na pengine ni muda mrefu, ndiye anayepata nifasi na pengine ni muda mrefu, na ndiye ambaye hupatwa mara nyingine na istihadha. Sasa lianna hadhihi alahkama, kwani hakika hukumu hizi, min alumuri allati, ni katika mambo ambayo yajibu ala almar'ati, na lazim juu ya mwanamke almuslimati, aliye Muislamu, maarifatuha, kuzijua hizo, likai tasiha ibadatuha, ili ipate kusihi ibada yake. Na mwisho wa asalullaha subhanahu wa ta'ala, ninamuomba Allahu subhanahu wa ta'ala aniwafikani, aniwafikishe mimi, yani aniwezeshe, ila kitabati ma huwa asahu, Kunako kuyaandika yale yaliyokuwa ni sahihi zaidi, wa anfa'u, na yenye manufaa zaidi, lilmuslimina, kwa Waislamu. Kwa nini? Innahu samiun mujibun, hakika yeye ni mwenye kusikia tena mwenye kukubali maombi ya waja wake. Tunatoa msisitizo vile vile kwamba kitabu hiki tunachokisoma kinaitwa Al-Misbahu Al-Munir fi ahkami al-haidhi wan-nifasi wal-istihala. Ni vizuri kwa yule aliyekuwa nacho kitabu hiki kufuatilia kwa kina darsa hadi darsa, na akiwa ni mwenye kuangalia hasa kabisa ili apate faida na baadaye kuwapa faida wengine. Tunarejea kwa haraka haraka. Amma badu, ama baada ya hayo ya shukurani, kad saalani ba'du ikhwani, hakika wamenitaka mimi baadhi ya ndugu zangu, min talabati ilmi, katika watafutaji wa ilmu, an amala mukhtasaran, nifanye mukhtasari, yani ufupisho, fima yataallaqu bi ahkami dimai, katika yale yanayoshikamana na damu za wanawake, min alhaidhi, nayo ni haidhi, wanifasi, na nifasi, walistihalati, na istihala, biibaratin wadihati, kwa maelezo ya wazi, wa lughatin muyassaratin, na lugha iliyofanywa nyepesi, kwamba hata yule mtu mzito aweze kufahamu. Faajabtuhum ila dhalika, nikawaitikia kunako maombi hayo. Lianna hadhihi alahkama, kwani hakika hukumu hizi za haidhi, nifasi na istihadha, min alumuri allati, ni katika mambo ambayo yajibu ala almar'ati almuslimati, na lazim juu ya mwanamke wa Kiislamu, maarifatuha, kuzijua hizo, likai tasiha ibadatuha, ili ipate kusihi ibada yake. Waasalu llaha subhanahu wa ta'ala, na namuomba Allahu subhanahu wa ta'ala ayuwafikani, aniwafikishe mimi, kwa maana aniwezeshe, ila kitabati ma huwa asahu, kunako kuandika yale yaliyo sahihi zaidi, wa anfa'u lilmuslimin, na yale yenye manufaa zaidi kwa Waislamu. Innahu, hakika yeye, samiu, ni mwenye kusikia, mujibun, tena mwenye kukubali maombi ya waja wake. Kwa hiyo tutaweka darasa letu hilo, na inshallah tutakuja kuondokea darasa lijalo ukurasa namba 2 ili tuone nini kinafuata. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.